Mafundisho ambayo nilifundisha hapa siku nyingine, somo ambalo nilifundisha Jumapili moja asubuhi. Sikia nikihimizwa kwamba niendelee kuongelea, kuzungumzia ujumbe huo kuhusu toba. Toba maana yake kuikulia no gutobora. Nyakati ambazo tunaishi kanisa tunaasiria nyakati za unyakuzi. Wakati kanisa linatayarishwa, tunaishi katika hali ya maandalizi ili tuwe tayari wakati Kristo anakuja. Nashukuru Mungu tulifundishwa Jumapili sana mambo kuhusu na laana, mambo yanayofuatilia. Hayo yanahitaji pia tuwe watu wa kukataa hizo laana na kutubu kabisa na kukataa, kusitupilia mbali na kusikataa kabisa. Maana lazima tukane na tukatae hizo hali zote, roho zinazotufuatilisha, zinazotufuatilia, madhabahu inatufuatilia, kila miungu yote. Kwa hivyo lazima tukatae na tukae katika watu wa kutubu. Sasa tusome kitabu cha Zaburi, tunaona mtu mmoja ambaye anaitwa Daudi, alikuwa mnyenyekevu sana mbele za Bwana, alijua kwenda mbele za Bwana. Zaburi 51 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Tapenda mtu akiwa akinisomea hata kama imeandikwa pale. Zaburi 51 mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Napenda huyu mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Daudi. Katika nyumba ya Yese walikuwa patikana vijana walikuwa wazuri, walionekana wakapelekwa waende kuwekwa mafuta, lakini Bwana akasema hapana, akamwambia Samueli sio huyu, sio hawa. Pelekwa akasema sio hawa. Daudi alipokuwa akikaa ama katika maisha yake ya ujana wake, Daudi alikuwa ni mtu alikuwa anakaa tu kwa mifugo, mtu anakulisa tu kuchitugo, ambaye alikuwa anakaa tu kwenye vichaka, alikuwa anamenyana na wanyama wakali, hakuwa na mtetezi wa kumtetea ila Mungu wake alikuwa ndani yake. Bwana apewe sifa. Najifunza kitu kutoka kwa Daudi. Daudi alikuwa ni mtu mnyenyekevu sana. Alikuwa na roho bora wa Mungu ndani yake. Hiyo roho bora ilimsaidia sana katika maisha yake Daudi. Na mpaka Mungu akamuona katikati ya wale walipopelekwa wazuri ambao ni wasomi, wengine walikuwa wanajulikana kwa heshima zao mbele ya Samueli, lakini Mungu akasema sio hawa. Tunaona Daudi wakati wa vita, Yesu anamtuma aende uone vijana ndugu zako wanapigana. Huyo Daudi ndio anashughulika na mifugo, yeye tena anatuma apeleke chakula, aachane na mifugo apeleke chakula mahali kulikuwa kunavikana vita vya Wafilisti na Israeli. Daudi alikuwa tu ni mtu ambaye hana heshima. Alikuwa ni mtu tu anakimbia kimbia hapa na pale. Ukiangalia maisha yake hakupendezwa. Hakuwa mtu ambaye anajulikana. Hata kati alienda mbele ya mfalme Sauli, akaona vile Israeli inatukana, maana alikuwa na wivu na neno la Mungu. Alikuwa na roho wa Mungu bora vile nimesema. Alikuwa na wivu kwa kutenda kazi ya Mungu. Akaona jeshi la Mungu wa Israeli kutukana, Daudi hakufurahia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna kitu nataka tusome katika kitabu cha hiyo Zaburi. Mara nyingi ile Zaburi imeandikwa na waandishi wachache tu, lakini sana sana tunaona hii yanahusu Daudi. Zaburi mtu anisomea 51 mstari wa kwanza.
Nasema ya kwamba Ee Mungu ni rehemu sawasawa na fadhili zako.
Huyu ni mtumishi wa Mungu Daudi anaomba maombi ya kutubu kwamba Mungu ni rehemu sawa sawa na mapenzi kuendelea.
Kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu.
Aha.
2, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. 3, maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima. 4, nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu.
Amen.
5, tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. 6,
Amen. Tufike tu hapo. Ilitaja kwamba Daudi alikataliwa, alikuwa alitengwa. Tayari mwenyewe Biblia ikutajwa mahali pia maisha yake vile alizaliwa, lakini yeye mwenyewe anaweka wazi neno hili kwamba alichukuliwa kama nilipeleke ndio maana alitengwa sana, hakuwa mtu ambaye anajulikana. Mama yake alimchukua hatiani, mimba hatiani. Lakini yeye anatubu, anaona anatubu, anaenda mbele za Bwana.
Ana moyo wa kutubu sana. Si watu wengi wanaopenda kutubu sana. Sio watu wengi wanapoenda na kumwambia Mungu maneno. Yeye anamwambia Mungu hata ijulikane kwamba unapotoa hukumu Mungu yeye ni mwenye haki, wewe uko kwenye haki. Tunapenda kujitetea sana wakati tunapokosa mbele za Mungu. Tunapenda kujionekana kwamba kuonyesha kwamba sisi wenye haki tunakaa vizuri. Kwamba hatukukosa. Tunapenda kujifariji sana tunapokuwa hata katika nyumba ya Mungu. Lakini Daudi huyo ananyenyekea sana, naomba maombi ya toba, ya kushuka, ya msamaha ambayo yalimgusa Mungu wa Israeli. Maombi ambayo yana unyenyekevu. Maombi ambayo yana moyo wa kushuka na moyo wa kunyenyekea, wa kumuonyesha Mungu jinsi alivyo na udhaifu wake. Kwa hivyo amesema katika mstari wa 5 kwamba yeye amezaliwa ana udhaifu, yeye ni mwanadamu. Amezaliwa kwa hatiani. Kwa hivyo ndio maana katika maisha yake unaona kwamba ndio maana Daudi hakujulikana sana katika utoto wake, kama alitengwa. Unajua zamani ulikuwa kama ilipeleke na alikutengwa na hakutiwa. Mtu alikuwa ameolewa, mama yake amelea mtoto huyo kwa familia, alikuwa hana heshima yoyote. Alikuwa na heshima yoyote. Kwa hivyo yamkini Daudi alikuwa katika hali hiyo. Japo Biblia haijaelezea sana, ukiangalia ni kama hakuwa kujulikana. Yeye alikuwa anaambiwa tu aende uchunge. Yeye hakuwa mtu wa maana, hakuwa mtu wa heshima. Hakujulikana, lakini Mungu akaona moyo wake. Bwana yetu apewe sifa. Na huyo Mungu anapenda watu wale wanaodharauliwa sana. Mungu anapenda kutumia vile vyombo ambavyo ni dhaifu sana ili kuibisha vyenye nguvu. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo Daudi alikuwa na moyo bora, roho bora ndani ya maisha yake. Biblia imesema kwamba akaomba Bwana amrehemu. Yeye sio mwenye haki. Watu wengi tunashindwa kumuomba Mungu. Tunaenda tu tunaweka maneno yetu mazuri, tunapangilia maombi mazuri tu ya kumuonyesha Mungu jinsi tunapomtukuza Mungu, vile tunavyomtumikia Mungu, vile tunavyomtolea Mungu, vile tunavyoishi, vile tumebarikiwa. Lakini yeye alienda kwa moyo wa kunyenyekea sana na kutubu mbele za Bwana. Kanisa tunaishi nyakati za kuenda mbele za Bwana na kumuonyesha Mungu wasiwasi. Sio wakati wa kuficha ficha hali vile tunavyokaa wapendwa. Sio kujificha ficha. Ni kipindi cha kumalizia ambacho tunaishi, cha hatari sana. Lazima tumwambie Mungu hata juu ya familia zetu, watoto wetu. Ukoo ambao unakaa, mwambie Mungu, mahali nimekaa ukoo huu sio ukoo mzuri, haukupendeza. Labda mahali nimeolewa Mungu sio sehemu ya kukaa. Lakini Mungu, kwa sababu nimejipata sehemu hii, Mungu wewe una rehemu, unaokoa. Yamkini wazazi wangu walitenda maovu sana Mungu, walikuasi. Labda nimerithi hali na ya kisasi hiki, lakini Mungu ninaomba unisaidie Bwana. Kwa hivyo Daudi alikuwa na moyo wa kutubu mbele za Bwana, na Mungu wetu ni wa rehema sana. Bwana itapewa sifa. Huyo Mungu ni wa rehema. Wapendwa, tunaishi nyakati ambazo itatupasa tu wagairi mbele za Bwana, tuende mbele za Bwana. Hujui mambo yaliyotokea kwenu, huwezi kuniambia. Tulifundishwa sana mambo na laana ambazo za kijamii, kifamilia, vile visasi. Biblia inasema kisasi cha kwanza hadi cha 4 hatuwezi jua dhambi zako wewe mwenyewe. Wacha niseme hivi, dhambi za watoto wako na wewe mwenyewe, sababu yako na babu yako. Labda na wengine wale vizazi vya kwenda nyuma hatuwezi elewa, kuelezea zaidi. Hujui walifanya nini. Kwa hivyo inabidi tukatae maneno mengine. Inabidi tujitakase mbele za Bwana. Inabidi tuende mbele za Bwana kwa kumwambia Bwana hadharani. Kwa hivyo ndivyo Bwana anapendezwa na moyo wa kutubu. Hiyo ilimsababisha Daudi akamkaribia Bwana sana. Ukiangalia katika wale watu wanaenda mbele za Bwana, bila Biblia inasema hata Mungu mwenyewe anapendezwa hivyo. Mungu akizungumza na Suleimani wakati amejenga nyumba yake sana, ameweka vitu mapambo mazuri. Ameweka vitu, amemtukuza Mungu, amemtolea vitu kwenye madhabahu. Utukufu wa Bwana ukawa mwingi sana ukashuka. Mungu akaanza kuzungumza na Suleimani katika Mambo ya Nyakati wa Pili 7 mstari wa 14. Bwana akaanza kumwambia Suleimani, alimwambia nini? Mambo ya Nyakati wa Pili 7 mstari wa 14. Wekee kwa haraka tu, naenda kwa haraka sana.
Biblia inasema kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu,
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu
watajinyenyekesha na kuomba
na kunyenyekesha na kuomba
na kutafuta uso
na kutafuta uso
na kuziacha njia zao mbaya,
na kusiacha njia zao mbaya,
basi nitasikia toka mbinguni
ndipo Mungu atasikia kutoka mbinguni
na kuwasamehe dhambi yao
kuwasamehe dhambi yao
na kuiponya nchi yao.
na kuiponya hata nchi yao. Bwana wetu apewe sifa. Mpigie Bwana Yesu makofi. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watakaponyenyekesha Kwa hiyo Mungu anataka mtu ambaye ananyenyekesha na kutubu. Kwa nini Mungu anasema hivi? Kwani hawa watu hawakuwa wametubu? Kwani hawa watu hawakuwa wamesimama kwa nyumba ya Mungu, wamejengwa, wamefanya vitu vikubwa sana? Kwa nini hawa watu Mungu anasema hawa watu ikiwa watafanya hivi? Ndio anasema kwamba atawaponya hata na magonjwa ya tauni, ndio atawatoa katika hali zote. Baada ya kutubu, kunyenyekea mbele za Bwana. Maana Mungu anapendezwa na moyo wa kunyenyekea, moyo wa kutubu sana. Nikasoma hapa siku moja kitu ya kijana mpotevu, kitabu cha Luka, kwa sababu ya muda nitasoma, nitazungumza tu. Luka 15 mstari wa 17 inasema yule kijana mpotevu ambaye alikuwa ni kijana mkubwa aliyotapanya mali ya baba yake. Yule mdogo ni kijana mdogo, sio mkubwa. Akaenda nchi ya mbali akatapanya kwa dhambi nyingi sana, kwa sharati na mambo maovu aliyoyatenda. Baadaye akaanza kujuta, akahangaika sana, akawa mtumwa kwa watu, akaanza hata kutafuta mahali bila hata namna ya kuishi. Pamoja na maisha yakamsukuma yakawa hali mbaya sana. Siku moja hata akaenda kwa mtu mmoja kumfanyia kazi, akampatia kwenye shamba lake kuchunga ama kulisha nguruwe. Akalipotazama vile maisha, kwa sababu ya shida, hata njaa ikawa ni nyingi sana katika maisha yake. Akaanza kutamani hata kula makamba yalikuwa yameanguka chini, yani uchafu ule wa nguruwe. Akatamani chochote ambacho angetangokota kule. Akatafakari, kwa nini nasumbuka hivyo? Alitafakari sana, alichukua nafasi ya kuzingatia moyoni mwake. Akafikiria, mstari wa 17 kwamba alizingatia, kwa nini nisumbuke hivyo? Wapendwa, kuna watu wengi tunakaa katika nyumba ya Mungu tunasumbuka na mambo hapa na pale. Shetani amekutuisha mizigo mizito, lakini huna muda wa kutafakari, uone kwa nini nisumbuke hivyo? Kwa nini nisungushwe hivyo na ninakaa katika nyumba ya Bwana? Kwa nini nikae katika hali ya utumwa? Kwa nini nihangaike katika kizazi hiki? Kwa nini nikae hivyo? Wapendwa, imefika wakati wa kukataa. Mambo mengine sio hata kufunga na kuomba, ni kukataa hadharani. Kuambia Mungu, tumwambie Mungu, Mungu imetosha. Tusaidie Mungu, niokoe Mungu. Yule mtu akatafakari sana. Biblia haikusema kwamba alifunga, akaomba. Alikaa akatafakari akasema nitarudi niende kwa baba yangu. Kwani watumishi wangapi wanafanya kwa baba yangu, wanakula wanashiba? Unajua lazima tuishi kwa maandiko wapendwa. Imefika wakati tukae kwa maandiko. Sio kukaa tu vile tufikirie vile tunaenda. Sio kuja tu na kuimba na kumtukuza Mungu na kucheza na kurudi na kuenda nyumbani. Tuwe watu pia kusoma maandiko matakatifu. Tujue vile Biblia inasema, neno la Mungu linasema. Nyakati ambazo tunaishi nyakati za hatari sana. Bwana tusaidie kanisa. Nuka tuturi sana. Bwana tusaidie sana. Bwana akusaidie mzee. Bwana akusaidie mama, kijana, binti yangu. Bwana awasaidie sana mjue namna ya kwenda mbele za Bwana. Nimesema huyu Daudi alikuwa ni kijana tu, lakini alimjua Mungu kwenda mbele za Bwana. Alijua tu kumtumikia Bwana, alijua tu kumuogopa Mungu, alitetemeka mbele za Mungu. Hata kama alikosa mbele za Bwana, alijua namna ya kwenda mbele za Bwana. Alishuka sana kwa Bwana. Moyo wake ukampendeza Bwana. Mpaka Yesu Kristo akazaliwa katika ukoo wa Daudi. Maana alipendezwa, alisema kwamba katika ufalme wake Daudi hutaisha kwa vizazi vyote. Maana alinyenyekea sana, alikuwa mfano wa Mungu. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo Mungu anapenda na moyo, anapendezwa na moyo wa kutubu na moyo wa kunyenyekea. Biblia imesema katika kitabu cha Mambo ya Nyakati yote tumesoma 17 mstari wa 14 wa pili imesema kwamba ikiwa watu wangu wanaitwa kwa jina langu watakapojinyenyekesha na kuomba na kunitafuta na kuacha makosa yao, maovu yao, ndipo watakaposikia na hata kuiponya nchi yao. Mambo mengine tunakosa kutendwa kwa sababu ya udhaifu wetu. Hatuna muda wa kwenda mbele za Bwana. Hatuna muda wa kudai haki yetu. Yule kijana mpotevu alikaa akatafakari, akazingatia. Akasema kwamba nitarudi niende kwa baba yangu nimwambie, baba, nimekosa kwako na mbele za mbingu nimekosa. Naomba unifanye kama mmoja wa watumishi wako wanakufanyia kazi. Bwana wetu atusaidie sana. Ni vyema wapendwa tuchukue hatua ya kwenda mbele za Bwana kumwambia Bwana, Bwana, nimechoka sana katika hali hii. Bwana, nimesunguka sana. Wana wa Israeli walisunguka, hawakuweza kufika mahali walipokuwa wameahidiwa. Biblia inasema kwamba walisunguka kwenye milima tu, wanasunguka, wanasunguka. Miaka inaenda wanasunguka tu. Walisunguka tu wakateseka, wengi wakafia njiani. Kanisa linasunguka tu, halijui linaenda wapi, linasunguka tu. Na hali lazima tujue sisi ni kina nani wapendwa. Nani tunayemtumikia Mungu wetu? Mungu wetu amejaa rehema nyingi sana na neema. Anapenda pendezwa na moyo wa kutubu na kughairi. Hata kama ulifanya makosa ngapi, hata kama wazazi wako walitenda nini mpende, hata kama familia ilifanya nini, Bwana wetu ni mwaminifu. Bwana atusaidie sana. Mungu wetu ni mwaminifu siku zote. Unapomrudia yeye ni mwaminifu, anaghairi makosa yetu. Unaona Daudi anatubu sana katika Maneno hayo katika maandiko tumesoma Zaburi hiyo, alitubu sana. Anasema maneno mazito sana. Mpaka akataja kwamba mimi najua nimezaliwa hatiani. Kuna mambo labda tumetenda tangia hata utoto wetu ambayo hakumpendeza Mungu. Hiyo lazima tumwambie Mungu. Labda kuna mambo yalifanyika kinyume hukujua. Shetani bado anaangalia, anashikilia ile nafasi kuangamiza. Kuna kitu kilitendeka katika familia yenu wewe hukujua. Kuna matatizo yalifanyika kwenu wewe hujajua. Unaona, ndio maana wakati mwingine unalala, sio kama kuna watu. Nilikuwa nikisumbuka wakati mwingine sana nikilala, inabidi nichukue hatua ya kukemea hiyo madhabahu. Nikilala usiku na hata nikilala na sana naona nimeomba nimelala. Naonyeshwa mahali majengo tuliishia kitambo ya zamani, naonyeshwa tu mahali tulikuwa nyumba zetu zinakaa hata sanyasi za zamani. Familia mahali tulikaa. Unajua shetani wewe ni kuturudisha tu nyuma. Unaonyeshwa tu mahali ulijenga nyumba yako ilikuwa inakaa hivi, sasa zingine zimeporomoka poromoka. Hiyo ni madhabahu mbaya ambayo inanena juu yetu. Kuna watu wanaona maneno kama hayo. Ni wengi mnaonyeshwa madhabahu kama hayo. Hiyo ndio ya kukataa na kuvunja hayo madhabahu. Shetani yeye kutaka tu aturudishe nyuma. Anakuonyesha mahali ulipotoka vile ulivyokuwa. Hataki uende mbele. Hivyo lazima tukatae na tukatae na tukatae. Bwana wetu apewe sifa. Ni kule kunyenyekea na kuenda mbele za Bwana na kutubu. Tukatae na kutubu kwa ajili ya madhabahu hayo yote yaliyofanyika kinyume. Mambo mengine yalifanyika juu yako. Mengine yalifanyika hata majina ambayo umeitwa sio ya kawaida ambayo yananena. Nataka kitu kwako. Nahitaji, nataka yatafute hata watoto wako. Hiyo lazima tukatae na tutubu kwa Bwana. Bwana wetu atusaidie sana. Daudi alinyenyekea na akatubu sana. Kwa nini alitaja hata maneno ya kuzaliwa kwake? Jiulize swali, kwa nini alizaliwa? Maana alitaja maana hakuwa na hatia yeye kujua vile amezaliwa, lakini akataja yote. Kwamba labda nimezaliwa hatiani. Kuna mambo yalifanyika labda kwako yale ambayo hujui. Kwa hivyo hatuwezi kujitia moyo wapendwa katika wokovu huu. Lazima tuchukue hatua ya kuenda mbele za Bwana. Kipindi ambacho tunaishi ni cha kujitakasa, ili shetani asipate nafasi katika maisha yetu. Jitakase mpendwa, tuwe watu wa kuomba na kusoma neno la Mungu. Bwana tusaidie sana. Maandiko tunajua tupeki Biblia kwa sababu ya mangana maaru. Imekuwa ni mahangaiko na mahangaiko, tunatuta tu Biblia, tunaenda tunalala, tunafanya shughuli zako, tunakaa mpaka Jumapili tena ikifika ndio unachukua Biblia. Utasoma wapi? Hiyo kweli tumefinyiliwa sana. Lakini tusome maandiko. Unajua maandiko yana nguvu sana. Unajua shetani hajui unafunga mara ngapi kwa siku. Wacha nikwambie hiyo, hata yeye anajua kufunga. Hadi Yesu akiongozwa, kusoma katika kitabu cha ni Mathayo 4. Yesu alikuwa ameongozwa na Roho nyikani kwenda kufunga ili ajaribiwe na yule muovu shetani. Unajua hakuogopa kwamba Yesu amefunga siku 40, hiyo shetani hikumtisha. Alienda kumjaribu Yesu. Unajua nini Yesu alitumia akamshinda shetani? Ni maandiko. Pamoja na kufunga na kuomba pia tutumie na maandiko vile anasema. Mwambie shetani wasiwasi kwamba hata sina muda hata wa kwenda kufunga, ninakukemea. Maandiko yanasema hivi na hivi. Mambo mengine sio sikubembelezi. Kwa hivyo tutumie maandiko kwa pendo, yana nguvu sana ya maandiko. Usidharau hayo maandiko. Mwambie kwamba maandiko imeandikwa hivyo shetani. Sitakaa katika hali hiyo. Imeandikwa hivyo, sikiliza. Wakati unapoenda kuomba tumia hata maandiko kwa kuomba, kwa maombi yako. Hutanifuatilia mimi, mimi nimeokoka. Hutanifuatilia katika kizazi cha ukoo wetu, mimi ni mwingine, ni taifa teule takatifu. Ndivyo maandiko yanavyosema. Namwambia wasiwasi kutumia maandiko. Kwa hivyo tujue, tujifunze kutumia Biblia. Tusiwe tu watu wa kulia machozi kila siku, tukulia tu. Turakula kanisa, turakula, kukula, turakula. Tutomoja tukopata. Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Wanaumia. Tunaangamia kukosa hata kuelewa neno la Mungu. Wacha tuwe watu ambao tumekomaa wapendwa. Tumjue hiyo Mungu, tutumie hata maandiko vile anasema. Na Mungu wetu ni mwaminifu. Bwana wetu apewe sifa. Yesu alitumia maandiko kumwambia shetani imeandikwa. Alimwambia kwamba wewe jitupe chini, sio kumwambia pia mikate, maana alikuwa na njaa, amefunga siku 40 bila kula chochote. Wewe mikate upate kula. Yesu akamwambia kwamba imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu bali kwa neno la Mungu. Baada shetani kuona ametumia maandiko sana, akamwambia kwamba jirushe chini, maana imeandikwa atakuagizia malaika wakusaidia, wakushike usianguke chini. Yesu akamkemea kwamba shetani, enda zako, imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Mara tatu yote akimzungusha Yesu. Hivyo shetani yeye anajua mbinu zetu, anajua mipango yako yote. Lakini unapoenda kwa neno la Mungu, unapokuwa mtu wa kuomba na kukataa na kuenda kwa neno la Mungu, utakuwa mshindi. Kwa hivyo tuwe watu wa kusoma na kuelewa na kukataa maneno ambayo yalifanyika kinyume na sisi. Kuna watu walisema kwamba kwako ama kwenu Kuna vitu vilifanyika vingine vilivyofanywa kwa madhabahu ambayo yanazungumza, lakini kwako hayatapata kupenya. Bwana itapewa sifa. Mengine ni magonjwa ambayo yanaenda na ukoo, ambayo hayatibiki. Mengine ni mambo mengine yale hatuwezi tukajua. Siku nyingine mzee mwingine akaniambia, mtumishi wa Mungu alikuwa anafundisha mahali, akaniambia alienda kufundisha mahali, alienda mahali kwa majirani wake. Wakati mtoto mchanga tu, mdogo tu, mwanamke. Wakati watoto wanafanya wanacheza pale nje, wanacheza, wazazi wameenda shambani. Kumbe ile laana inafuatilia mtoto fulani. Kuna mtu ambaye tunaitwa hapa Turutumbi, yule ambaye anakimbia usiku. Huyo mtoto, hiyo roho kumbe imeanza kunasa huyo mtoto, anaanza kukua akiwa mdogo tu. Sasa wakati wanacheza na watoto wengine, yeye anaenda anashika tu ukuta wa nyumba indigi. Mwana itunda kabisa konga ya tarusi, konga ya konga. Sasa watoto wengine wanaanza kumshangaa. Mtoto akazidi kuwa katika hali hiyo kwa siku nyingi tu. Mpaka siku nyingine watoto wakaambia wazazi, tunapoenda shambani, tunapobaki na watoto wetu tunacheza, fulani anafanya hivi. Kwani yeye tunapata anajifanya hivi mpaka anajikunja. Siku nyingine wakafuatilia wakapata ni ile roho ni buturutumbi kuweka uchawi. Hiyo roho ilikuwa inamwandama huyo mtoto. Ni mdogo tu, mtoto hana hatia. Kwa hivyo mambo mengine ni kukataa wapendwa. Hatutapembeleza mambo mengine. Laana zingine ni kukataa na kukemea kabisa. Kwa hivyo nimeanza kusema kwamba tuwe watu wa kuomba na kutubu mbele za Bwana na kugairi kabisa. Tutubu juu ya watoto wetu, juu ya familia zetu. Tuombe msamaha kwa ajili ya familia zetu. Mara nyingi napendanga kurudia nikisema hivi. Mtu huyu anaitwa Ayubu alipenda sana kutafuta mahali shetani angepata mwanya wa kupitia. Mpaka akazingira mpaka watoto wa familia yake yote. Ndio maana shetani akaenda kuomba ruhusa kwa Mungu kwa sababu mbariki huyo mtu, maana amekuwa mwelekevu sana. Yeye alikuwa anatubu kila siku. Neno la kutubu silione kwamba ni mzaha. Watu kama ngetukia kutubu mbele yenu ngetoa sari tunakutubu. Na pastor anajua tunakutubu ngetoa sari. Yeye alikuwa anasema yamkini hata watoto wangu wametenda dhambi mbele za Bwana. Yamkini wiki walipoenda kwenye sherehe hizi kusherehekea, kuna mmoja ambaye aliasi mbele za Mungu. Unajua mtoto anapofanya uovu pia unasababisha hata nyumba nzima. Tunapoona hata mzee Eli, kuhani ambaye alikuwa kuhani mkuu wa Israeli, Eli, watoto wake walipoasi, watoto wake walipoasi kwa nyumba yake ya Mungu, Bwana hasira ya Mungu ilikuwa juu sana ya Eli. Ndipo akamuinua Samueli akamwambia kwamba hakika nitaangamiza nyumba ya Eli. Maana watoto wake walifanya maovu hata mpaka kwenye madhabahu. Na hiyo ikachukiza sana. Sio Eli alitenda dhambi. Si kama umewahi kuona ukitembea njiani unapokutana hata na mtoto, mbona akakukiri ni ule mwana. Wewe unafuatilia mtoto ni wa nani? Maana tu ni kijana mkubwa kama vijana wetu. Huyu mtoto ni wa nani bana hasalimii watu? Unapoelewa ni mtoto wa fulani, wa chacha ama ni wa Festo. Unasema kweli huyo ndio ana hali anawafundisha watoto wake. Maana sasa unaharibia mzee mzazi jina. Sisi tunarudi kuangalia yule mzee ama familia ambayo unatoka. Huyo mtoto ni wa fulani, wa jamii fulani, wa jamii fulani. Kwa hivyo hiyo hata kwa Biblia ndivyo inavyofuatilia. Eli aliasi mbele za Mungu, sio mwenyewe, ni wazazi wake. Alionya watoto tu akaonya chuchu. Tuna wazazi tunachukua vitu tu chuchu kidogo, lakini hatuingilii ndani kabisa kukataa. Hata no kemera mwana tara anga kimuga na angiri yule mwana ino tingu tuna kuwa na msimamo kama mzazi, kurekebisha kwa hekima. Lakini sio tu useme chuchu, nimengongana, wanasema tu nacheka cheka na mtoto. Na vitu ambavyo unafanya vinaenda vinaharibika baadaye. Inaonekana kana kwamba unamsupport kwa ile hali, kwa njia nyingine mtoto anaona huna ukali ule wa makali ya kumkemea au kukataa. Nakumbuka, nashukuru tu, naenda kumalizia. Mama mzazi ambaye alitukuza sisi familia yetu, hatukuwa na baba yetu. Mama alikuwa ni mkali sana, hakuwa na mchezo. Mpaka nitufundisha, hata mimi alinifundisha kazi yote ninafanya, hata leo hii ninafanya. Hata sakanku yani. Nilifundisha kufanya vitu vingi sana. Nikazoea kufanya kuamka asubuhi, hakutaka ulale mpaka saa 1 umelala. Tuamke saa 12 tukae hata kama uendi shambani. Anakushauri, anasema kwa nini unalala, wewe ni mgonjwa. Mama alituendesha kwa njia nyingine nzuri, alitufundisha kwa nidhamu. Tukajulikana kwa kijiji, tulipotembea tulijulikana kwa kijiji. Tulisema vizuri na watu kwamba watoto wa fulani, wa mama huyu ndio watoto ambao wanaheshimika, hawana hawezi beba kitu cha mtu, hawezi sikiliza wamefanya hivi, wametukana mtu. Majina yetu ikawa mazuri sana. Ninakumbuka tumekuwa tu wakubwa, hata mimi tukiwa vijana wanne, hakuna mwingine alitukana mwingine ama kupigana na mwingine. Sikujua kupigana na ndugu yangu kama kaka yangu. Hatukujua kupigana sisi.
Maana mama alituweka kwa njia safi sana, licha ya kutokusoma, lakini alituweka kwenye misingi mizuri. Unajua misingi ni bora hata kuliko elimu. Msingi wa mtoto ni mzuri, bila mzazi amekuwekea msingi kuliko hata kusoma. Unaweza ukasoma ukawa huna hata hekima, hata ya kukusaidia. Msingi ni bora sana katika maisha. Kwa hivyo ninapotafakari vile mama alituwekea misingi, ilinisaidia. Akatufundisha maneno ya Mungu. Ungeenda kunywa pombe ucha kwa mama. Ungeenda kupata ukiwa na sigara ucha unatembea tembea hata kama unatembea na watu wa sigara. Ungeleta wasichana ovyo ovyo kwa nyumba. Kwa mchi hapa mama akuone. Hata na siku kuri kurate kwa umobaso. Na tulimwogopa mama. Mama akiniona hivyo, mama akisikia hivyo, hataki mchezo. Alitufundisha maneno ya kanisa, nilikulia kanisani. Hata ile kama kanisa ilikuwa na nguvu kama vile sasa hivi kanisa ilivyo, lakini ilitusaidia sana. Bwana wetu atusaidie sana. Kwa hivyo Mungu ni mwaminifu wapendwa. Tuweke neno letu, tuweke maneno yetu, mawazo yetu, tuweke misingi yetu kwa Mungu. Fundisha watoto wetu katika misingi mizuri. Sisi wenyewe tujiweke na tutubu hata mbele za Bwana. Tuwe watu wa kunyenyekea na kuomba msamaha. Bwana tusaidie sana. Kwa hivyo neno la msamaha, neno la kunyenyekea ina nguvu sana mbele za Mungu wetu. Anapendezwa sana. Daudi alikuwa na moyo wa kuomba msamaha na kunyenyekea. Daudi alikuwa mtu wa kutubu sana. Yeye alinyenyekea sana mpaka akampendeza Mungu. Hata licha kwamba alikuwa mfalme, ule ufalme hakuona wa maana sana. Alipoenda mbele za Bwana aliona ufalme akauweka kando. Alijiona kuwa mtu wa chini sana. Maana alijua kunyenyekea na kuenda mbele za Bwana. Bwana tusaidie sana mpendwa. Usikae kanisani tu kujiona kwamba labda umetosheka, labda ni kiongozi wa kwaya, labda wewe ni mzee wa kanisa, labda wewe ni pastor, lazima labda wewe ni mama fulani, unasimamia sehemu fulani, wewe ni kiongozi fulani. Hiyo haiwezi kutusaidia mpendwa. Tuende mbele za Bwana, tukanyenyekea mbele za Bwana. Tusimame kwa miguu yetu. Tuwe watu wa kunyenyekea mbele za Bwana. Pamoja hata baba bakaiti, kwa sababu unapokosa uaminifu hata kunyenyekea hata nyumbani wewe ukatii kijana. Kwa sababu ya uasi, kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi, kwa sababu ya kutokutii ama kunyenyekea, moyo ambao ni moyo ambao ni moyo wa topa. Hata mtu mwenye kwa sababu hivi baba mama, wengine hawajui hata kuomba wazazi wao msamaha. Tuna ule moyo wa ukaidi hata katika nyumbani mpaka kanisani. Unatoka tu ukiwa kaidi shuleni, unakuja nyumbani wewe ni kaidi, unakaa kanisani wewe ni kaidi mbele za Mungu. Kwa hivyo mtu ambaye ana moyo wa kupondeka anaomba hata msamaha. Yule kijana mpotevu aliomba msamaha sana mbele za baba yake.